Wananchi wa Nyamongo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu wakina mama wajane na familia na watoto, nataka niseme huu msiba sio wa kwenu pekee. Ndio maana na mimi nimekuja hapa ili kuongeza sauti iende mbele zaidi, kwa sababu niko hapa Nemanyiriga, rais anajua Heche yuko Nyamongo, atajua. Kama hajui atajua leo baadaye, kwa sababu nisingekuja hapa inawezekana hiki kilio kisingeenda mbali, lakini kwa sababu nimekuja hapa, haya nitakayoyasema na momanyiriga nemanyiriko gaimerera yataenda mbele. Tunaelewana vizuri? Na kushukuru God, rafiki yangu, unajua kwamba mimi pamoja na kwamba mimi ni Chadema na siwezi kuondoka Chadema kwa sababu naamini ndio njia ya kupigania watu, lakini mtu yoyote anayekuwa anasemea watu mimi huwa namuunga mkono, naungana naye hata abe CCM, kwa sababu diwani Nyahiri amezungumza kidogo. Pamore, duniani hapa hakuna kitu cha thamani kama maisha ya binadamu, hakipo. Mtu atakacho kukungaina. Ndege mnazoziona zimeumbwa na binadamu, hazijaumbwa na Mungu. Kwa hiyo ndege inaweza kugwa ichwe koruyende. Umrono araye hano, hatuwezi kutengeneza mwingine kwa image yake na kwa jina lake na kwa umri wake. Nasema uongo? Watoto wake hawa hatuwezi kuwapa baba mwingine. Ameondoka. Generator, nyumba, hivi vyombo tunavyotumia vyote vimeumbwa na binadamu. Magari kitongoji. Amezungumza hapa diwani vizuri. Hakuna sheria, mimi nimesoma sheria, nimekuwa mbunge. Hakuna sheria kwenye nchi hii inayosema mtu akitrespass akaingia mgodini apigwe risasi ya uwawe. Haipo hiyo sheria. Haipo. Kwa hiyo hata kama hawa mabwana wameingia mgodini, hakuna ruhusa ya kuwaua. Kuna ruhusa ya kuwakamata wapelekwe kwenye vyombo vya dola. Umeona waekeo yare kumaso abuga tata na gotirwa areitana kulige mali monwali. Lakini sasa atakuwa anaona kaburi. Kama mtu anakuwa violent, kama anataka kupambana na polisi, huyo mtu tunategemea apigwe risasi kwenye maeneo ya huku mbele na kutoka kwenye distance fulani. Kama mtu amekusogelea sana, ndio polisi ana ruhusa ya kujitetea kwamba kwa sababu polisi wa Tanzania hao wanaweza kusema uongo, akasema labda alikuwa anataka kuninyang'anya bunduki. Lakini pili, watu watapima, kuna kitu kinaitwa forensic study, wataangalia huyu mtu alikuwa na ukaribu gani. Risasi inaweza kuonesha kutokana na ukubwa wa tundu lililotobolewa. Lakini kama mtu yuko mbali, hata kama amekuangalia, sheria yetu inataka kumjeruhi. Mubunokogoro, mtu akishavunjwa mguu anaweza kupigana? Mubunoko boko. Kwa nini tangu tarehe 21 mwezi wa 9 wameuawa Wakuria vijana wa Tarime zaidi ya 11? Kwa nini? Hii dunia Mwisraeli mmoja anauawa, serikali yake inaingiza jeshi vitani. Watu wetu wanauawa kwenye eneo dogo hili zaidi ya watu 11 ndani ya miezi mitatu. Ndio maana nimekuja hapa. Tunamtaka Samia Suluhu Hassan rais asitishe haya mauaji mara moja. Tunamtaka. Na mimi najua hii Nyamongo haina mbunge. Hatuna mbunge hapa. Tungekuwa na mbunge angekuja hapa. Watu waliofunga ndoa na mgodi tutawapiga vita. Umugodi ngo kulimuchagura. Sio wananchi. Sio wananchi. Tulikuja hapa wakati mauaji yamepamba moto na abate ebiri kwamba tutakomesha. Umuntu wa mwisho unaoitiru kipindi kiraneo. Jackie Black Roto uzikire nya. Mulito. Baada ya hapo watu walipumzika. Leo tunazungumza hapa tarehe 29. Osaniwa.
Tarehe 29 ameuawa Chacha Maro. Ngoja kwanza nianze na mtu wa kwanza. Tarehe 13 mwezi wa 7 eneo la Gena ameuawa Mosoba Saima Machuku, kijiji cha Genkuru, miaka 25. Miaka 25, mwana moke. Miaka 25. Tarehe 31 mwezi wa 9 eneo la Gena, Chacha Maro Isaka, kijiji cha Komarere. Tarehe 26 mwezi wa 11 Mwita Agustino Mwita, kijiji cha Genkuru, miaka 21. Tarehe 17 mwezi wa 12 Joba Gisiri, kijiji cha Komarere. Huyo ni mtu wa tano. Tarehe 23 mwezi wa 12 Julius Muniko Malende, kijiji cha Mlito, miaka 30. Tarehe 12 mwezi wa pili, huo ni mwezi wa 12 huo, Jackson Nyamonge, kijiji cha Nyamwaga. Tarehe 25 Neema Omari alipigwa risasi pale nani yule binti akajeruhiwa. Na hao wengine ni wabajeruhi wengi. Hawa nao taje ni waliouawa. Nyamonge Moseti tarehe 25 mwezi wa 3. Mlisikia juzi tulimzika hapo Nyakunguru. Tarehe 25 Septemba Matiko Gikaro, kijiji cha Nyakunguru. Tarehe 18 Disemba Nyankena Bina Bina, miaka 19. Leo tunamzika huyu bwana Sylvester, amezaliwa mwaka 86. Atigire abana bae, atigire mokae, atigire nyakwabo. Alafu mtendaji uraacha kugamba iga watu wasiingie mgodini. Chunga kauli zako wewe. Usirudi kusema kauli za kitoto kabisa hizi. Tunaelewana? Hawa ni watu wamelala. Tulishaiambia serikali, wazungu hawa wamerusha ndege huku angani, wamekuta watu wana mashamba yao, baimukichireseni gukuru hano mpaka Singida. Nchi yote ilishachukuliwa na wazungu. Nchi yote ilishachukuliwa na wazungu. Huu mgodi wa Nyamongo zama na zama watu wanaishi hapa. Sokuru waito na koregasi musema sine kirende miaka ya 800 huko. Baratuke mwaka 1800 na kitu. Musema sine hara. Maana yake ni nini? Watu wa Nyamongo wameanza kuishi kwa kutumia madini kabla hatu mzungu ataracha. Leo mnakujaje kuwa deprived kwamba hamna haki ya kupata sehemu ya kuchimba? Na hao watu wanakalia. Kwa mfano eneo hili la Serengeti Crossing, tumewaambia walitoe kwa vijana banyoliate baraikara umuntu ayara bono gambika nchiri kututunurwamba. Alafu watu wajinga ambao wanakaa wamelipwa mshahara, waziri anatumia gari ya serikali, anatumia mafuta, alafu anagamba iga watu waendelee kuuawa. Mbunge ambaye anapaswa kutoa sauti, mimi nilitegemea jana tuone mtu emiriri bungeni atoe hoja binafsi, emiriri bunge watu 11 ndani ya miezi mitatu wamepotea. Hakuna hicho kitu. Sasa ndugu zangu, ndio tunaambateni. Kwanza mwaka jana tumeshtaki Uingereza, na jana verdict imetoka ya watu 6 wa mwanzo, tumeipeleka Canada, watalipwa. Miongoni mwa majina ambayo tunachukua ni la huyu bwana, tutasimamia kesi yake ndani ya nchi na nje, ili waendelee na wao wapate namna ya kukuza watoto wao. Lakini sasa hivi huyu mtoto mgonjwa, nenda harusi shilingi 300,000 kwa ajili ya kumsaidia kuanzia matibabu yake. Sio kitu kikubwa, lakini kama kamchango kangu kwa kuonesha kwamba nimeguswa. No, mwacheni. Nene. Ngeni fiziko igure onguri hata no muntu mukuru atarengero roni. Tunaelewana guri? Ararengere he.
Bora benagu tunakuragira hata nyie mnataka. Hey! Sasa ndugu yangu Maronyete, mimi natoa pole kwa hii familia. Na mimi nimekuja kwa makusudi na kwa sababu hanonde omosani uratagu tuna magana hano nichire hano rero na raisa here tararare. Rero tararare. Na wana nichire hano hata icho mureza kumwigwara gamba kungeni mora kori ajikoshi. Kori akoleke. Lakini ni meri yako bana. Na uni naisa kwa ambile tinkuya hande hitarime hano bene tukutane huko kwa. Tunaelewana? Lazima hili jimbo lirudi kwenye sauti itakayosemea wananchi. Momanyire. Ono nene imini kipindi ke Magufuli. Kero monta kwa kuigwi mititi ikunja hata bo mwimba ngosiru ni kambiga mono bene ndakwere. Na tukafika mwisho. Sasa iko kweli muntu nagatemiri karano nyete mwimukiri kare nswere na wamora kebe tuimukikira tukuimuke. Yonu ni muongozere mbele. Ikipindi kilitokera na imere na venye. Sasa iga mtu anakuja kutaka watu wauawe. Hakuna sheria inayosema watu wauawe. Haipo. Na wala mimi sichoche, mimi ninachotaka ni serikali itoe suluhu ya kudumu ya haya matatizo. It has been far too long kwa watu wetu kuuawa. Imechukua muda mrefu zaidi watu wetu kuuawa. Serikali kwa nini haitoi solution ya hili tatizo? Kwa nini kila siku tunazika? Kwa nini? Maana ya serikali ni nini? Kwa nini mnakusanya kodi za watu? Kwa nini abantu wanabene bake kuli senti mnawawekea kodi kwenye kiberiti? Wacha kuguli kiberiti ambacho umetumia nguvu nyingi kupata hiyo hela. Alafu mwisho wa siku risasi ulionunua kwa kodi yako inatumika kukua. Kizembe kabisa kama mbwa. Hatutakubali. Hii iwe mara ya mwisho mtu wetu kuuawa. Na iwe mara ya mwisho. Na mimi hili jambo nitaenda nalo, mtanisikia kesho kutwa, nitaongea. Na nataka nikutane na waziri mkuu, na nitakutana naye. Asipotusaidia nitakwenda kwa rais. Na kila kitu nitakiweka kwenye vyombo vya habari, kwa sababu hatuna mtu wa kupeleka kilio chetu kule mbele. Tunaumizwa kwa sababu abantu bano balingeko muntu nalenge ku madaraka giri jimbo no. Amefunga ndoa na nini? Amefunga ndoa na nini? Amefunga ndoa na mgodi na amarwa kunywa. Turamustafisha arwa anywa amarobuya. Sawa sawa. Tarusi abantu ni chimbire cha CSR. Uongo kweli? Pesa ya CSR mwenyekiti sio kodi ile. Ile ni corporate social responsibility. Umuntu arisiye wao akengere soro agogere isentiro huwezi kuisema na kuja hapa. Ndio maana CSR inayotolewa kule maeneo kule juu kwenye mgodi, kwenye mbuga. Hatusemi ije hapa. Na hatuwezi kusema hivyo. Na mimi nasimama na wananchi katika hilo. Kwa sababu kuna pesa ya service levy itumike kwa jimbo zima. Pesa ya CSR ni pesa ya wananchi wanaozunguka vijiji vinavyozunguka maeneo haya, kwa sababu nyie ndio mnapata madhara kama haya. Nyie ndio mnaopata vumbi, nyie ndio mnapata kila kitu, matatizo yote. Eimuki nyeguku yahara. Na mimi nawashukuru mamo toruburekia maeneo gano igatago tache. Hata godi ambo tebi gotakache gotache hano. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, niwape pole kwa mara nyingine. Nimpe pole, niwape pole watu wote wa Nyamongo. Tupige kelele wote. Tupige kelele wote. Umwivi no mova. Sawa. Aya, umwivi no mova. Sawa sawa.
Ndio.
Umwivi hatube ni filimbi nyene. Hano rahute nyumba yo animbundi kinarangosi. Kwa mtu atakachokute bigi tulike hapo kikiguturia. Kwa sababu haya mambo anayofanya ni makosa, ikitulike na tokorero mbara inene. Tunaelewana huyu?
Ndio.
Mara yako
Mara inene.
Tupige kelele. Godi piga kelele. Kila mtu apige kelele. Yule mtu tunajua hawezi kupiga kelele kwa ajili ya wananchi. Ameshapewa alichopewa. Amefunga ndoa, sio msemaji wa wananchi. Mbunge ni msemaji wa wananchi. Yeye amejigeuza amekuwa msemaji wa nini? Wa mgodi.